Juzi umeona kwenye mkutano huu wa mazingira duniani, Mheshimiwa Samia pale amekaa na wakubwa wa dunia, anazungumza, anawaambia bwana, ahadi hizi mnazotuahidi bila utekelezaji, hapana. Sasa ni wakati wa kupunguza ahadi na kutoa na kutekeleza yale yote mliyoyaahidi. Na amekuwa ni sauti ya Afrika kwa kuiwakilisha Afrika. Kwa hiyo Tanzania tumerudi kwenye chati yetu ambayo tulikuwa nayo kwa muda mrefu.
Shukrani sana.
Lakini jingine ni hili ambalo umechokonoa hapa kwamba nani ameharibu mahusiano yetu.
Kwamba nani aliuharibu?
Mimi nadhani tu kwamba sera ni ile ile. Sera yetu ni diplomasia ya uchumi.
Manake miaka yote Jafari, CCM ndio imeongoza tangu nchi hii ipate uhuru. Sasa nani aliharibu mahusiano yetu na mataifa mengine?
Yes. Wakati mwingine dunia inaangalia nani anayeongoza ili waweze kushirikiana nao. Unaona hata Marekani wakati wa Trump mataifa mengi yalirudi nyuma, lakini baada ya kuingia Biden watu wengi wamerejea sasa, mataifa mengi yamerejea mahusiano.
Sisi wakati gani mataifa haya yalirudi nyuma?
Kwa hiyo tunapozungumzia diplomasia yetu tunazungumzia kule kuchangamana na wenzetu. Hata kipindi kilichopita tulikuwa tunashirikiana na wenzetu, lakini si kwa kasi kama kipindi hiki. Wewe unafahamu marais wengi walikuja, rais wa Msumbiji, rais wa wapi, walikuja nchini kwetu.
Hoja ya msingi Jafari, unakuzunguka hoja ya msingi, nani aliharibu mahusiano yetu?
Yes. Mahusiano yetu hayawezi kuharibiwa na mtu.
Sasa anayarudisha yapi? Anayoyarudisha ni yapi?
Mahusiano yetu yako kwa mujibu wa sera zetu. Sera yetu ni ile ile. Sera yetu ya mambo ya nje inazungumzia diplomasia ya uchumi. Sasa watu wa kuishabihisha hiyo diplomasia ya uchumi ni pamoja na mawaziri, pamoja na makatibu wakuu wa wizara, pamoja na mabalozi. Sasa kuna wakati ulifika baadhi ya watu hawakuweza kufanya
Wakati gani? Wakati gani ambao uhitaji Bwana Jafari?
sasa.
Ni wakati gani?
Tunazungumzia wakati wa awamu iliyopita, awamu ya tano, tuliweka waziri wa mambo ya nje ambaye yeye kwa kweli si mtaalamu sana wa masuala ya kidiplomasia. Na kwa sasa tumempata mtaalamu wa masuala ya diplomasia, tunaona anavyomsaidia Mheshimiwa Rais kushabihisha mahusiano yetu. Kwa hiyo hapa tuwezi kuzungumzia sera. Sera yetu inaeleweka, ni sera ya mahusiano yetu ya mambo ya nje yanagusa diplomasia ya uchumi. Ila tulikosa mtu sasa wa kwenda kuinitiate hiyo sera duniani. You see, na kumshauri vizuri Mheshimiwa Rais juu ya masuala ya kidiplomasia. Lakini kwa sasa tunaye mtu right ambaye ameweza kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusiana na masuala ya kidiplomasia, na tunaona mambo yanakwenda tofauti na awali.
Nilipata headache kidogo mambo ya nje, tukachemsha kichwa na wenzangu nilioshauriana nao, tukamwona Balozi Liberata. Balozi Liberata amekulia ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje, kwa hiyo anajua kila kichochoro, kila deski analijua. Ni matumaini yangu kwamba pamoja na Balozi Mbarouk ambaye na yeye ni mbobezi kwenye hilo eneo, mtakwenda kutunyoshea mahusiano na nchi za nje. Wizara ya Mambo ya Nje. Wizara ya Mambo ya Nje nimeweka mama shupavu, mama madhubuti anayejua wizara nje ndani. Lakini niseme kwamba mna kazi kubwa ya kwenda kukuza mahusiano na mataifa ya nje. Na Mheshimiwa Waziri, wewe hodari sana kwenye hili, na ndio maana nikaona nikurudishe. Wanakusikiliza sana na umeshafanya nao kazi sana. Kwa hiyo naomba twende tukaweke mahusiano mazuri na mataifa ya nje. Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukitaka kufika haraka nenda na nani? Peke yako. Nenda peke yako, sio? Na ukitaka kufika vipi uende na wenzio. Ukitaka kufika mbali uende na wenzio. Lakini ukitaka kufika haraka nenda peke yako. Lakini sasa unafika haraka, je, unafika na lengo lilo likusudia? Hatutaki kwenda peke yetu, twende na wenzetu. Naomba karekebisheni hayo. Wizara ya Mambo ya Nje, mnafanya kazi kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mnajua kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pande mbili za muungano. Naomba mind zikae hivyo kwamba nyinyi mpo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pande zote za muungano. Na hili ni kwa mawaziri na makatibu wakuu wote, kwa sababu viapo vyenu hapa nilikuwa nawasikiliza, nitakuwa mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ingawa setup yetu kuna serikali mbili tofauti, lakini unatakiwa kuwajibika kuhakikisha pande zote zina mambo yanakwenda vizuri.
Na ni simple tu kwamba upande wa pili shirikiana na yule aliyeko kwenye sekta kama yako wa upande wa pili ili muende vizuri. Kwa hiyo viwanda, naomba concept ya EPZ ndani ya viwanda na uwekezaji pia, Pacha, Mwambe na Kitila. Concept ya EPZ iko wapi? Hata EPZ zilizokuwepo zinazofanya kazi zina changamoto kibao. Zina changamoto kibao. Lakini kuna ma EPZ yalikuwa designed mazuri tu, yamepotea kwenye hewa, hatujui status yao ikoje, kama yanarudi au ndio yamepotea, tunatafuta hatujui. Kwa hiyo concept ya EPZ ililetwa ili watu waje waweke viwanda, Watanzania wapate ajira, pesa izunguke, uchumi wetu ukue. Naomba muwe serious kwenye concept ya EPZ. Swala la masoko, watu wanajitahidi kuzalisha sana, masoko yakoje? Tuwe tunajua kabisa nyinyi na kilimo, mwaka huu tunategemea mazao kadhaa, tani kadhaa. Hizi tani hizi ni internal consumption, lakini hizi ziko tayari kwa soko la nje. Je, soko la nje ni lipi na wapi? Mmeongea nao vipi? Terms zikoje? Halafu mnawachia wakulima wanauza vitu vyao. Lakini sio kuwacha tu mkulima kavuna, ana mahindi sijui madude gani amekaa ndani, soko hakuna, kapeleka Kenya mpakani imezuiwa, sijui kapeleka wapi huku kafanywaje. Wizara mpo tu, mpo tu. Hamjali wakulima wanapata shida gani, lakini mmeng'ang'ania viwanda, biashara, masoko. Sasa masoko yako wapi? Kwa hiyo kaangalieni masuala ya masoko. Madini, Msanjila yuko wapi? Yuko? Na Doto yuko? Doto hayuko? Yuko bungeni? Ah, okay. Karibu tukaa tu. Kwenye madini kuna mambo matatu nadhani makubwa. La kwanza ni ubia na makampuni ya nje. Najua tuna ubia na Barrick kupitia Twiga, lakini ndani yake changamoto ni nyingi. Kuna masuala ya kodi hayajakaa vizuri, kuna masuala mengine mengine hayajakaa vizuri. Tusifike pahali tukaoneshana misuli. Sisi ndio wahitaji, na kupitia mfumo ule tunafaidika. Kwa hiyo hebu twendeni tukaunyooshe. Na hili linawagusa pia watu wa Wizara ya Fedha. Huko kwenye makodi huko. Kama kuna makodi ambayo hamwezi kusamehe kwenye level yenu, pandisheni juu. Serikali ikae tujadiliane, za kusamehe tuzisamehe, lakini tuende mbele. Lakini pia makubaliano mengine tuliyoingia, ile ya nickel na yale mengine, nyosheni yamalizike haraka, watu wachimbe, tunahitaji hizo fedha. Yakikaa pale ardhini tunajidai nayo, tunayo kiasi hiki, lakini yakichimbwa yatatufaidisha. Kwa hiyo naomba malizeni mambo ambayo yapo huko, zile nini wanasema kamati za nini, negotiation teams, hebu zimalize yale ambayo yapo huko ili tuanze kufanya kazi na nchi iweze kufaidika na hizi rasilimali. Kama kuna matatizo ya kisera, ya kisheria, semeni, leteni, tukaeni, tuyamalize ili mambo yaende. Lakini kuna swali pia la uchimbaji katika maeneo ya hifadhi. Hili ni madini pamoja na utalii Kijazi. Unajua kuna madini katika maeneo yako ya TANAPA, na wakati ule uliweka misuli hapa chimbiki hapa hapa amuingia, lakini uhifadhi tunautaka, madini yale tunayataka. Madini mengine ni muhimu kweli, kama helium kwenye sijui hifadhi gani kule, yapo, mchimbaji yupo, kila siku anagonga koko koko koko, mlango haufunguki, kila akigonga mlango umefungwa. Hebu tukaeni tumalize, pachimbwe, tunayaweka pale ya nini? Simba sijui tembo nani, hali yale.